Nikilipua tu naona tu nyumba inaanza kudondokea kindani, nakimbia kutoa watoto.
Kuna watu wameweza kukimbia makazi yao, na kila siku wanapotaka kulipua, kuna baadhi ya wananchi wanatumia gharama zao za kuondoka maeneo wanayoishi na kwenda maeneo ya mbali ili wasije wakapata madhara.
Nilivyosikia ule mshtuko nilihisi kizunguzungu, nikawa nimeanguka chini, sikuelewa tena kinachoendelea.
Ni zaidi ya miaka 3 wananchi hao wamekuwa wakilalamika, na hata ujio wa waziri Februari mwaka huu alipotembelea mjini Geita walifunga barabara ili watoe malalamiko yao.
Jamani, habari za mchana. Naomba twende huko tuwatupishe barabara watu wafanye kazi.
Waziri Kalemani alizungumza nao na kufanya ukaguzi katika maeneo yanayolalamikiwa ikiwemo kuwekewa vigingi na nyumba zilizopata mipasuko.
Serikali haiwezi kukubali mtu mmoja afe, ni afadhali ufunge mgodi. Kama mgodi umesababisha. Naelezea umuhimu wa binadamu. Nyamalembo oye! Naelezea umuhimu wa uhai wa binadamu. Sijasema tunafunga mgodi, nalinganisha uhai na mambo mengine. Uhai ni kila kitu. Kwa hiyo kama kuna jambo limetokea, aminini tunalifanyia kazi.
Maamuzi yanatolewa ambayo yamezingatia taratibu zote.
Wananchi waliomo mle, kwa kuwa GGM inajua wamo, na kwa kuwa GGM ina uhuru wa kulitumia eneo hilo kwa sababu ni leseni yao, na kwa sababu kama ni wavamizi bado wana duty pia ya kusema na kuripoti taarifa za uvamizi, wanawajibika ndani ya siku 30 kuanzia sasa kuwatoa wananchi hao na kuwafidia, maana yake ifikapo tarehe 29 mwezi ujao, ama kuwaacha waendelee kuishi mle na kutamka bayana waendelee na shughuli za uchumi.
Ndani ya siku 30 kuanzia sasa, GGM ilete barua ya maamuzi walioamua. Wataalamu ambao wamechunguza wamebaini mitikisiko mingi ya hapa inatokana na milipuko.
Kwa hiyo tulipoangalia aina ya mawimbi tukabaini kwamba matikisiko mengi ya hapa yanatokana na milipuko, mabaruti au mtu kugonga kitu. Ya kwanza. La pili, kwa kutumia vile vifaa tunaweza kucalculate tukajua kwamba hayo mawimbi yametoka wapi, yani upande gani na yanatoka umbali gani kutoka kituo kilipo. Kwa hiyo una point kabisa source ya yale matikisiko. Tukagundua kwamba yote yanatoka ndani ya eneo la GGM.
Maeneo ya Katoma na Nyamalembo yanadaiwa kukosa huduma muhimu, lakini pamoja na kuendeleza maeneo yao.
Kama hawawezi kuwafidia na kuwaondoa kwenye maeneo yao, basi wawaache wafanye shughuli zao za maendeleo, ikiwemo sasa kupewa hati miliki ya ardhi ili wafanye shughuli zao bila hofu yoyote.
Na waziri pia ameahidi kuendelea kushirikiana na wizara zingine, Wizara ya Afya pamoja na Wizara ya Mazingira, ili kuweza pia kubaini matatizo yanayotokana na matatizo ya kimazingira, matatizo ya kiafya, kwa sababu katika eneo hilo vumbi inakuwa nyingi sana, kelele zinakuwa nyingi sana, lakini pia vile vile vyanzo vya maji vinaathirika.
Wananchi wameshukuru serikali na kuomba iwasimamie hadi haki yao itakapopatikana.
Kwa leo tumeona naibu waziri ameliona na ametoa maelekezo ambayo hata sisi yametufurahisha. Hata sisi tunajua kwamba kero nyingi ambazo ziko kati ya wananchi na mgodi yataisha.
Kwa ujio huu tunamshukuru naibu waziri kuwa kero zinaenda kuisha.